Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 30 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Tumefika mwisho wa mwezi. Kabla tuendelee na habari zetu, acha tukutakie mwezi mzuri ambao tutakayoanza kesho. Habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, Sud Kivu, Nord Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la M23 wanaopigana na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu acha tuzianzie huku Sud Kivu katika tarafa la Uvira, maeneo ya Haut Plateau huko Bijombo Chanzovu, ambapo kunaripotiwa mapambano makali, mapambano makali zaidi. Na katika habari zingine zetu tutakuelezea, tutakuambia yale kuhusu kutumwa kwa kamanda Munyarwanda Jenerali GASITA ambaye atakayekuja kuiongoza Uvira, kuongoza mji wa Uvira, aliyekuwa kiongozi mji wa Bukavu wakati walipoacha Bukavu na kuachia M23 ikaweza kuingia kuudhibiti mji wa Bukavu bila kupigana. Mnamo jana tarehe 10 na 29 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 kumeripotiwa mapambano makali zaidi kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi ambapo walikuwa wamepigana vikali na jeshi la M23 Twirwaneho. Ni mapambano hayo yamefanyika kati ya jeshi la taifa kama tulivyosema hapa kati ya jeshi la taifa Wazalendo na jeshi la Burundi wakipigana na kundi la M23 na Twirwaneho hapa katika tarafa la Uvira. Ikumbukwe ya kwamba Chanzovu Bijombo iko katika tarafa la Uvira, lakini mapambano yenyewe yalifanyika katika grupema Bijombo, kijiji cha Chanzovu. Habari kutoka Bijombo zinathibitisha ya kwamba kuwa silaha nzito ndogo zimesikika eneo hili la Chanzovu. Ikumbuke ya kwamba maeneo haya ya Bijombo hii kabisa, maeneo ya Bijombo, Indondo, Bijombo, Muramvya, Mugeti, Kanyaga, Maheta, Masango na Ruhuha, hii maeneo yote yalikuwa ama ni maeneo yanayodhibitiwa na jeshi la taifa FARDC Wazalendo. Jeshi la Twirwaneho lilikuwa likipatikana tu maeneo ya Muramvya na Kajembwe wachache, lakini maeneo kubwa ya grupema ya Bijombo ilikuwa ni maeneo ya jeshi la taifa. Ikumbukwe ya kwamba hao ndio walikuwa wanadhibiti na kumiliki jeshi la taifa Wazalendo na FARDC, jeshi ambao wameweza kuvahamia Bijombo Chanzovu ni jeshi la M23 Twirwaneho walio toka Bukavu na kupitia misito ya Muhuzi. Hawa ndio wameweza kuwasili maeneo ya Bijombo na kuanza kuivahamia jeshi la taifa na jeshi la Burundi. Ikumbukwe ya kwamba maeneo ya Indondo, Bijombo, Warundi, jeshi la Burundi wengi wako katika maeneo haya.
Mapambano ambayo yanayoendelea kuripotiwa hapa sana sana ni kati ya jeshi la M23, jeshi la Burundi na jeshi la taifa FARDC na Wazalendo na Twirwaneho. Kulingana na mapambano ya jana ya huko Chanzovu imeweza kusababisha soko ya Mbundamo kutokulema. Ikumbukwe ya kwamba soko hii ya Mbundamo ndiyo soko pekee walikuwa nayo, ilikuwa inasaidia raia ambao wanaoishi maeneo haya. Ikumbukwe ya kwamba wengi wa raia ambao walikuwa wakitumia soko hii kama soko moja ilikuwa inawasaidia ambayo inalemaga siku ya tano, ni wengi wao ni kabila la Wafuliru na Wanyamulenge ambapo walikuwa wamesaidiwa na soko hii. Vita hii imesababisha soko hii kutokulema jana. Katika habari zingine ni kuhusu mitihani ambayo iliyotangazwa na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa wale ambao walikuwa wamefanya Exetat. Habari tunazo kutoka huko Minembwe zinasema ya kwamba wanafunzi wote ambao walikuwa wamefanya mitihani ya kumaliza mashule ya sekondari wote wameweza kushinda, Institut Ilundu na Institut Isoko na wengine wote ambao walikuwa wamefanya mitihani hii. Kumbuka ya kwamba wazalendo walikuwa wamekataa kuwa hawa watoto watakuja kufanya mitihani huku Uvira na Baraka na Fizi, wakidai ya kwamba hawa wakikuja wanaweza kuja na kundi la M23, lakini kwa siri kubwa mitihani imeweza kusafirishwa hadi Minembwe na wote wameweza kushinda mitihani hii. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii uweze kujisajili ama kujiandikisha. Kujisajili ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na habari zetu moja kwa moja, acha tuzipeleke huku Uvira. Habari tunazo zinasema ya kwamba ni habari za siri, lakini kitambo zitatangazwa. General Gasita Olivier ameweza kutumwa Uvira, ndiye atakayeongoza mji wa Uvira. Na huyu General Gasita wa kabila la Wanyamulenge ama Wanyarwanda. Huyu Gasita ameweza kutumwa kuiongoza huku jeshi la Uvira, mkiwemo jeshi la taifa na jeshi la wazalendo. Ametumwa hapa akitoka Kindu. Ikumbuke ya kwamba Gasita huyu alikuwa huko Kinshasa, baada akatumwa wakati walipomtuma mteua Lieutenant General Pacifique Masunzu kuwa chargé des opérations de la troisième zone de défense, ameweza pia kumteua Lieutenant General Gasita kuongoza mji wa Bukavu. Gasita huyu ndiye alikuwa kiongozi hapa wakati kundi la M23 lilipokuja na kufika Bukavu, akaambia wanajeshi wake kufunga silaha na kukimbia bila kupigana. Wengi ambapo wanasema ya kwamba kukamatwa kwa mji wa Bukavu ilikuwa ni usaliti wa jeshi la taifa ambalo lilikuwa linaongozwa na huyu huyu General Gasita Olivier. Ikumbukwe ya kwamba jeshi la M23 lilipofika maeneo ya Kalehe, Katana, huku wakianza kupigana mapambano makali, jeshi la Burundi na jeshi la taifa walipigana, lakini baada ya jeshi la M23 kusonga mbele, jeshi la taifa limekimbia mnamo siku ya tano, wakaacha Bukavu, na jeshi la M23 lilikuja kuingia Bukavu siku ya Mungu, dimanche.
Lakini muji walikuwa wamekimbia, kumaanisha kwamba jeshi hili la GASITA limeweza kutoroka bila kupigana siku ya tano na M23 ikaingia siku ya Mungu, kumaanisha kwamba hapa kuna usaliti mkubwa. Huyu sasa ndiye ameweza kutumwa hapa Uvira, na Uvira mnajua ya kwamba ndiyo ilikuwa nguzo na ukuta wa kuzuia kundi la M23. Wengi wameanza kufikiria kwamba huenda huyu GASITA tena amekuja akiwa ili aweze kusaliti tena mji wa Uvira kuanguka katika mikono ya waasi wa M23 na Twirwaneho. Kwa hivyo wazalendo mnastahili kuwa macho, mjue huyu mtu ni nani na ni kipi kimemleta, na mbona wakati alipofika Bukavu mji wa Bukavu ulianguka, akija Uvira lengo inaweza kuwa ni hiyo hiyo. Kwa hivyo lazima achunguzwe na wazalendo muwe makini. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada na kutakia kila la heri. Asante.